Maroho ya uharibifu ya ndani ya familia.
Ndiyo. Ya familia. Yes.
Kila familia ina utaratibu wao,
Ndiyo. Kabisa.
ina mila zao, ina tamaduni zao.
Kabisa kabisa kabisa.
Sema tena amina.
Amen.
Kuna familia ambayo inatawaliwa na uganga kienyeji, kuna familia zinatawaliwa na ushirikina, kuna familia zinatawaliwa na uchawi, kuna familia zinatawaliwa na mizimu.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa kabisa. Kabisa.
Ananisikia? Sema amina.
Amen.
Usipoijua familia yako vizuri, hauwezi kujua shina la matatizo linatoka wapi.
Ndiyo. Kabisa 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 kabisa.
Sema tena amina.
Amen.
Kuna vitu unapitia leo sasa hivi, lakini chimbuko lake ni ndani ya familia.
Ndiyo. Kabisa.
Kuna magonjwa unaumwa sasa hivi, chimbuko lake ni ndani ya familia.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Kabla ya kulalamika mimi nimelogwa, mimi ninaonewa, angalia maisha unayoishi. Je, ndani ya familia hayapo?
Yes. Hapo hapo. Yes.
Mwangalie jirani yako, muulize hiyo hali yako unayopitia ndani ya familia haipo?
Hiyo hali yako unayopitia ndani ya familia haipo.
Kuna baadhi ya familia maagano yao au maroho ya ndani ya familia ni mabinti kuto kuolewa.
Ndiyo. Kabisa.
Yaani hata binti awe mzuri kiasi gani haolewi.
Ndiyo. Kabisa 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 kabisa.
Nao ni maroho yao tu, ila kuzalishwa anazalishwa, ila kuolewa hakuna.
Kabisa. Hey.
Kuna baadhi ya familia maroho yao ya ndani ya familia yamezuia watoto kusoma.
Yes. Ndiyo. Oh my Lord, my Lord.
Bahati mbaya na wewe umezaa ndani ya familia ile ile.
Umo umo.
Sema tena amina.
Amina.
Yatakuacha kweli?
Hapana.
Unaona yule pale, unaona? Unaona?
Yes.
Unaona? Hujaelewa kinachoendelea.
Yes.
Toe hapo, weka viti vizuri, msogeze kule nyuma, weka viti vizuri, watu wakae vizuri.
Yes.
Hebu mtikise jirani, mwambie naona kamatwa muda si mrefu.
Naona kamatwa muda si mrefu.
Hapana, hujasema, mwambie naona kamatwa muda si mrefu.
Naona kamatwa muda si mrefu.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Yes.
Lazima uangalie nini kiini cha ndani ya familia.
Ndio. Ndio.
Je, maisha ya baba yalikuwaje na maisha ya mama yalikuwaje, na we unaishi maisha namna gani?
Ndio. Yes. Kabisa kabisa.
Usipojua nini cha kupambana nacho, hauwezi kufanikiwa.
Ndio. Kabisa.
Lakini leo nimekuja kama mtumishi wa Mungu, kila roho ya ndani ya familia yenu inakuachia kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Amina.
Kama ni roho za magonjwa leo zinakaushwa hapa, unapona kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina. Amina.
Kama ni roho za utasa zinakamatwa hapa, unapona kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Kama ni roho za umaskini, hebu inua mikono sema niachie.
Amina. Ndio. Achie. Yes, ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Kabla binti hujaenda kuolewa na kijana, muangalie ndani ya familia yao wana maroho ya namna gani.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Usifurahie kisa kijana amechonga nani, ndevu zimeenda hivi, ana six pack, amefuga mzuzu, ukasema ehe, pale nimefika.
Ndio. Ndio. Hapo nimefika.
Je, unapoingia kwenye ile familia kuna maroho gani pale?
Ndio. Hapo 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 sasa. Yes. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Usiangalie sura, usiangalie umbo lake, ana misuli kama Van Damme.
Ndio. Kabisa.
Jiangalie maroho ya ndani ya familia yakoje.
Kabisa.
Kuna watu wameingia ndani ya familia fulani na ndio ikawa mwanzo wa matatizo pale.
Ndio. Kabisa kabisa.
Umezaa watoto hawataki shule, ni maroho ya kulisi ndani ya familia.
Ndio.
Umezaa watoto ni walevi, ni maroho ya ndani ya familia.
Yapo. Ndio. Yapo pale.
Umezaa watoto wamekuwa makahaba, ni maroho ya ndani ya familia.
Ndio. Yapo.
Umezaa watoto hawataki kazi, ni maroho ya ndani ya familia.
Ndio. Kabisa.
Umezaa watoto wanapenda ulevi, ni maroho ya familia.
Ndio. Yapo.
Leo yanakuachia kwa jina la Yesu.
Ah.
Nimekuja nivunje roho ya ukoo.
Ndio.
Yale maroho ya ndani ya familia yanakuachia hapa kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina. Sindikiza na makofi makubwa mahali ulipo. Yes. Amen.
Ukinisikia naongelea kitu hiki, ninagusa mizimu direct.
Ndio. Kabisa.
Ninagusa nini?
Mizimu.
Mizimu direct.
Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna familia hapa wana magonjwa yao.
Ndio.
Yaani ukipekua wanaumwa miguu.
Ehe.
Miguu inawaka moto.
Kabisa kabisa.
Kila mtu ndani ya familia analalamika ile shida ya miguu.
Ndio. Ile ile.
Kuna familia hapa wamechakazwa na maroho ya ulevi.
Ndio. Oh my Lord, my Lord.
Vijana mabinti ni walevi.
Hey, kabisa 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 kabisa.
Kuna familia hapa wamechakazwa na maroho ya uongo.
Ndio. Wapo.
Yaani akipangilia uongo hapa unaamini.
Ndio. Hey, yes.
Tabia za nini?
Za uongo.
Kuna matabia, kuna makabila fulani ama kuna familia fulani wamechakazwa na maroho ya uchepukaji.
Ndio. Hey, kabisa.
Hawatulii ndani ya ndoa.
Hapo hapo.
Yanakuachia kwa jina la Yesu.
Amina.
Yanakuachia kwa jina la Yesu.
Amina.
Mguse jirani mwambie vumilia leo ya moto.
Vumilia. Leo ya moto, hata kama yanaunguza wewe vumilia hivyo hivyo. Ongeza makofi makubwa tena. Yes.
Umeona mvungi? Hebu piga makofi mazuri kabisa.
Amina. Yes.
Sema amina.
Amina kubwa.
Amina. Mwangalie jirani yako mwambie kuna maroho gani kwenu?
Kuna maroho gani kwenu?
Muulize tu kuna maroho gani kwenu?
Kuna maroho gani kwenu?
Sema tena amina.
Amina kubwa.
Amina. Kuna familia maroho ya ndani ya familia yanawahubiria vijana.
Ndio. Yes.
Mke mmoja hatoshi. Mwanamke mmoja haridhishi. Lazima awe na wanawake watatu, wanne, watano.
Hapo sasa.
Pesa ana ila limeoa wanawake wengi. Hela chakula kuwahudumia halina, ila linataka kuoa mitala.
Hana. Hapo.
Utawalisha mawe.
Hapo sasa.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna familia wa mama kurizika na mwanaume mmoja, yale maroho yanawasukuma kuwa na wanaume wengi wengi.
Hey. Ndio. Hey.
Anakwambia sufuria alingai kwenye figa moja.
Hey. Umerogwa wewe. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana.
Amen.
Yes.
Kazi ambayo Yesu amenituma hapa, nije nikuvue kwenye yale maroho ya familia.
Ndio.
Kama ni upande wa baba, yanavuka hapa.
Yes. Ndio. Amina.
Kama ni upande wa mama, yanavuka hapa.
Ndio. Hapa.
Inawezekana wakati unatoka kwenye kitovu cha mama yako, kuna maroho ulilisi, kuna matabia ulilisi, kuna maagano ulilisi.
Ndio. Hey. Yapo. Yapo.
Leo yanakuachia kwa jina la Yesu.
Yapo. Napokea.
Leo yanakuachia kwa jina la Yesu.
Napokea.
Leo yanakuachia kwa jina la Yesu.
Napokea.
Unapoondoka kwenye ibada hii, wewe ni mtu mwingine kwa jina la Yesu.
Ndio. Ah.
Nasema ni mtu mwingine, sio yule aliyeingia hapa.
Kabisa. Sio yule yule.
Hata kama ni mamizimu yanavuka hapa.
Ndio. Kabisa. Sindikiza na makofi makubwa tena. Yesu wa mama vigeregere, sijaelewa. Yes.
Maroho ya uharibifu ndani ya familia.
Ndio. Yes.
Je, familia yako inakumbwa na maroho gani yanayoiharibu?
Ndio.
Sema amina.
Amina kubwa.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina kubwa.
Kabla hujaenda kusema mwanangu amelogwa, ipekue vizuri familia ya baba yake, ipekue vizuri familia ya mama yake.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Yes.
Sema amina.
Amina kubwa.
Zamani familia zilikuwa zinadumu, ndoa zinadumu, ndoa zina usalama, kwa sababu kabla kijana kuoa, wazazi wake wanapekua yule binti ni watu wa namna gani.
Ndio. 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 Yes. Hapo.
Sasa hivi mnakutana kwenye daladala, daladala imejaa wote mmeshikilia namna hii, kadri mnavyoenda mkigongana gongana hivi unasikia haya, tuondoke, tuondoke, tayari ndoa ishaenda.
Hey. Ndio. Yes. Ishaenda. Hapo.
Kisa amegongana kwenye daladala kwenda hivi ndio tuondoke.
Tuondoke hapo hapo. Yes. Hapo makofi hamna, maana yake umeongea kwenyewe hapo. Yes.
Ili unielewe, muulize jirani yako, mume wako alikupataje pataje?
Ndio. Hey.
Biblia inasema hivi, mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru.
Ndio. Hey. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Laana inalisiwa na baraka inalisiwa.
Ndio. Kabisa.
Kama mama yako aliolewa kwa laana, wewe umeivuka, watoto wako inakuja kuwafuata.
Hey. Aya. Kabisa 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 kabisa.
Tusipoivunja leo hapa, inaendelea.
Ndio. Kabisa.
Kuna wamama wana watoto, lakini mtoto ana sauti kuliko mama.
Ndio. Wapo.
Sema amina.
Amina.
Ni binti hata miaka 20 ana, lakini mama akimwita anambia, kwani mama wewe una mikono?
Ndio. Hapo.
Mama amenituma pale, nimeenda pale, nimeenda, umeshaanza kunizoea mama.
Na mama kimya.
Yaani mtoto akwambia umeshaanza kunizoea.
Hapo.
Jiangalie we mama yako ulikuwa unamheshimu.
Yes, hapo sasa.
Maroho ya uharibifu ya ndani ya familia.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Moja kitu ambacho ni chama inatakiwa uwe nacho makini mwanamama.
Ndio.
Mwambie binti yako usiadaike na shepu ya kifua cha mwanaume.
Hapo.
Usiadaike na six pack.
Hey!
Angalia nyuma yake kuna historia gani?
Kuna nini?
Kuna wamama hapa wameolewa.
Ndio.
Mwanamama ameolewa.
Hey!
Na mwanamama ndio inabidi akatafute hela kumlisha mume na watoto.
Hey! Hey!
Baba limekaa nyumbani.
Hey, hey.
Mwe mnaangalia na watu wa kuolewa nao.
Kabisa.
Mwe mnaangalia na watu wa kuolewa nao.
Kabisa.
Huyo mwanaume uliyemchagua ndiye baba sahihi wa watoto wako.
Hey! Kabisa.
Ukiwachagulia watoto wako baba mbaya, watakuja kukulaumu.
Hey! Sema.
Hebu piga makofi mazuri.
Yes.
Soma hapo mzee.
Kitabu cha Ezekieli 8 mstari wa 7, nitasoma kwa jina la Yesu. Nayo inasema, akanileta hata mlango wa ua.
Hey! Akanileta. Ukisikia Biblia inasema ua, ua ni Kiswahili cha kawaida cha kisasa, manake nyumba, yani ukuta wa nje.
Ndio. Yes.
Sema amina.
Amen.
Au garden ya nyuma ya nyumba. Sema amina.
Amina.
Mazingira yale yanayoizunguka nyumba.
Ndio.
Ehe, endelea.
Yes.
Akanileta hata mlango wa ua.
Mlango wa nyuma ya nyumba.
Nami nilipoangalia, tazama pana tundu katika ukuta.
Ehe, pana tundu katika nini?
Ukuta.
Ukuta. Pana tundu katika ukuta.
Yes. Ndio.
Nitakuja kuliongelea hilo tundu.
Amen.
Amen.
Kalili afu mguse mwenzako mwambie kwenye ukuta pana tundu.
Kwenye ukuta pana tundu.
Pana tundu.
Tuendelee.
Yes.
Mstari wa 8 unasema, ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu.
Akaniambia, toboa katika ukuta huu.
Ndio.
Nami nilipotoboa, tazama pana mlango.
Nami nilipotoboa, pana mlango.
Yes.
Endelea.
Akaniambia, ingia uyaone machukizo.
Akaniambia, ingia uyaone machukizo pale kwenye mlango.
Yes.
Manake ilikuwa ni familia moja ambayo inapenda matambiko, inapenda uganga, inapenda ushirikina.
Ndio. Kabisa. Vyote.
Yesu anamchagua mmoja, anamwambia ingia uyaone machukizo ndani ya familia.
Hey. Kabisa kabisa kabisa.
Sema tena amina.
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 Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninajitenga
Bwana Yesu,
Ninajitenga
na
ninajitenga na
na machukizo
machukizo ya ndani ya familia.
machukizo ya ndani ya familia.
ndani ya familia.
Ninajitenga na
Ninajitenga na
Najitenga na
matambiko ya
matambiko
matambiko
ndani ya familia
ndani ya familia.
ya ndani ya familia kwa jina la Yesu wa
kwa jina la Yesu.
Yesu.
Nazareti. Sindikiza na makofi makubwa tena kwa Bwana.
Amen.
Endelea mzee.
Yes.
Ehe.
Ingia uyaone machukizo mabaya wanayoyafanya hapa.
Ndio. Ndio.
Basi nikaingia, nikaona na tazama, kila namna ya wadudu,
Nikaingia. Wadudu manake manyanganyanga, matunguli, mailizi, majini,
Hey! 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 Yote
na wanyama wachukizao,
na wanyama wachukizao.
na taswira ya vinyago vyote.
Hao wanyama walikuwa ni wanyama wa makafara.
Hey!
Mwangalie jirani yako, mwambie mnatoa matambiko mara ngapi kwa mwaka?
Mnatoa matambiko mara ngapi kwa mwaka?
Sema tena amina.
Amina.
Amina kubwa.
Ngoja nikwambie,
Ndio.
Ndio.
kuna familia hapa ikitokea msiba, wanakusanywa familia nzima,
Hey!
Ndio.
Kabisa.
wananyolewa nywele.
Wote.
Kuna familia hapa ikitokea msiba, wanachanjwa chale.
Ndio. Hey!
Kuna familia ikitokea msiba, wanaogeshwa maji fulani ambao hawajui chanzo chake ni nini.
Ndio. Hey, hey.
Kuna familia hapa ikitokea shida nyumbani, wanavalishwa mavitambaa ambao hawajui ni nini.
Ndio. Hey! Hey!
Unajua umeingizwa kwenye nini wewe?
Hapo sasa.
Leo unaondoka hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Kuna watu hawafanikiwi, nyota zao ziliondoka na marehemu.
Ndio.
Kuna watu ninaona hapa walienda kuogeshwa mtoni, baada ya msiba akanyolewa nywele akaogeshwa mtoni, na baraka zao zimeondoka.
Ndio. Kabisa. Yes.
Yesu anakurejeshea hapa.
Zimeondoka. Napokea.
Yesu anakurejeshea hapa.
Napokea.
Kuna watu hapa walichanjwa chale kisa msiba, kumbe wameingiziwa maroho ya marehemu.
Hey! Ndio. Oh my Lord.
Ninaenda kuifumua ile mizimu hapa.
Kabisa.
Ninapoongea na waachilia malaika wakapokonya nyota zako kwa yule marehemu.
Ndio. Hey! Ay, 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 ay. Yes.
Watanzania mnisikie, hata mkichukia leo mnisikilize kwa makini.
Ndio. Amen.
Kuna uchawi mmoja mbaya sana unaoendelea hapa.
Ndio.
We niletee tu hapa, niletee tu.
Yes.
Ninajua ninachokimaanisha leo.
Kabisa.
Yaani moja ya siku niliyokuwa naisubiria ni leo.
Ndio.
Sema tena amina.
Amina.
Mlaze hapo chini, anastahili kukaa hapo, mlaze hapo.
Yes.
Nisikilize taifa la Mungu. Kuna uchawi mmoja ambao hamjaushtukia.
Ndio.
Anafariki baba au mama.
Ndio.
Pale kwenye kuzika wanachota udongo na koleo.
Hey!
Alafu mnaanza kushika ule udongo, ndio mnausindikiza makaburini.
Ipo sana hiyo.
Mnasema mnamwaga baba, mnamwaga mama.
Ipo. Hapo.
Hii mikono ndio nyota ilipo.
Kabisa.
Hamuoni nyota zenu mnaziweka kwenye kaburi?
Kabisa. Yes.
Baadaye mchawi akija, anafika tu kwenye ile kaburi, anazizoa, anaondoka nazo.
Ndio, hey, Zote.
Aliyechukua nyota zako akurejeshee kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema akurejeshee kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna watu ninapoongea hapa moyo unaenda mbio hajui ni nini.
Ndio, kabisa, Ndio.
Mizimu inapigwa hapa kwa jina la Yesu.
Inapigwa. Yes.
Amina.
Yes.
Unaenda msibani, wanakwambia nawa, na wewe unanawa ili usikele wazee.
Hey! Unanawa Hapo sasa.
Sema tena amina.
Amina.
Mwingine kwa sababu familia yake ina matambiko, anasema mimi ninasali, siendi kwenye matambiko, natuma mchango wangu, tambikeni nyie huko.
Ndio, hapo
Na wewe ushatambika.
Kabisa.
Na wewe ushatambika.
Kabisa.
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, acha matambiko ufanikiwe.
Jirani, acha matambiko.
Matambiko ufanikiwe.
Ndio maana maisha ya watu wamekuwa na shida.
Ndio.
Nimekamata mizimu hapa.
Yes.
Na hiyo mizimu mimi ndo nahitaji hapa.
Kabisa.
Kwa sababu ninapohubiri kuna mizimu inatoka baharini, inatoka kwenye mito, inatoka kwenye makaburi, inarejesha nyota za watu hapa.
Ndio, ipo, Ndio, Kabisa.
Amen.
Yes.
Amen.
Mwangalie jirani, mwambie umetupa nyota zako makaburini mara ngapi?
Umetupa nyota zako makaburini mara ngapi?
Yes.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Piga na makofi mazuri.
Amen.
Msiba umetokea, tukuchanje chale, na unaweka mbichi wako pale.
Yes.
Wanakuunganisha na marehemu.
Kabisa kabisa.
Kuna watu waliogeshwa mtoni. Wewe hujui kuoga
Hapo.
mpaka uogeshwe.
Yes.
Mikono yenyewe kuogesha ina magaga. Ikikusugua hivi kama vile wamekupitishia nani stili waya. Alafu unaogeshwa wewe.
Yes.
Yesu akusaidie.
Amina sana.
Yesu akusaidie.
Amina sana.
Kuna wamama hapa wameogeshwa kwenye mito.
Yes.
Au wengine walivaa nguo wakaogeshwa mahali, afu zile nguo zikatupwa kwenye maji.
Ndio, Yes.
Kama zilivyoondoka, na maisha yao ya neema yameondoka.
Ndio, Yes.
Anajaribu kupambana afike pale, hafiki.
Ndio,
Chanzo cha matatizo ni mizimu.
Ndio, Kabisa.
Ni mizimu.
Kabisa.
Chanzo cha shida ni mizimu.
Ndio, Ni mizimu.
Nitolee tu binti mtoto vizuri, akae apige stori zake tu vizuri, apige sarakasi zake vizuri, nitolee tu mtoto. Ni mizimu.
Yes.
Chanzo cha shida ni nini?
Ni mizimu.
Ni mizimu.
Yes.
Hakuna mama wa ajabu kama mama ameingia leba mwenyewe, alafu kitovu amempa shangazi.
Ndio Hey! Hapo.
We mama wewe.
Yes.
We mama wewe.
Yes.
Unawaandalia nini watoto wako?
Hapo sasa.
Eh?
Yes.
Unawaandalia nini watoto wako?
Hapo.
Hebu mguse mama jirani yako, mwambie mama, nikamatie tu huyo, niletee hapa.
Yes.
Niletee tu, niletee tu. Niletee hapa. Yaani leo.
Yes.
Leo hiyo leo niletee tu hapa.
Yes.
Usione kwa nini hawapigi makofi. Wamegandamizwa, mtu amebeba beli container hivi.
Yaani kuna kitu kipo.
Amelegea, yani amepondwa pondwa, amelegea.
Kabisa.
Na safi.
Yes.
Sema amina kubwa.
Amina.
Mtikise jirani, muulize kitovu cha mtoto kiko wapi?
Kitovu cha mtoto kiko wapi?
Kama ana fujo, naomba msiache hivyo, sita kang'oa mtu meno. Naomba niwekeni pale kwenye mkeka, bebeni no. Muangalie mama jirani yako, mwambie mama. Unaona ambapo wasemi eh? Muulize mama, kitovu kiko wapi?
Wapi?
Muulize kitovu cha mtoto kiko wapi? Muulize ulimpa nani?
Ulimpa nani?
Wewe muulize tu ulimpa nani?
Ulimpa nani? Amen.
Yes.
Sema amina kubwa.
Amina.
Sema amina kubwa.
Amina.
Na leo siwaachi hapa.
Ndio.
Nihakikishe mizimu imewaacha Ndipo nitakapowaacha hapa.
Kabisa. Yes.
Watu wanashindwa kubarikiwa kwa sababu mizimu imewakamata.
Ndio. Yes.
Leo inaachia kwa jina la Yesu.
Amina.
Inua mikono yako, piga makofi mazuri kabisa.
Amen.
Yaani bebeni tu na nyie msije mkawa tayari mna mizimu. Bebeni tu alafu ibada iendelee na Yesu awasaidie. Ndio pale ambapo watu kila akilala Anajiota kijijini kwao. Anajiota wapi?
Kijijini kwao.
Anajiota kijijini. Kumbe tayari ulimwengu wa roho, matambiko yanapofanyika mahali, wakiita jina lake linaitika.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Kuna mtu hapa kila akilala anaota watu waliokufa.
Ndio. Kabisa kabisa.
Anaongea na watu walio nini?
Waliokufa.
Waliokufa. Tamka kwa sauti, watu walio nini?
Waliokufa.
Yaani kila akilala anaota watu waliokufa.
Hey. Yes.
Anaota watu waliokufa. Nikamatie tu, nikamatie.
Yes.
Wewe nikamatie tu vizuri. Peleka pale nyuma, peleka pale, nibebe tu, peleka pale.
Yes.
Nikamatie. Nikamatie Yesu, nikamatie. Nikamatie Roho Mtakatifu.
Yes.
Nikamatie, nikamatie.
Yes.
Mwangalie jirani. Muulize unaotaga wapi?
Unaotaga wapi?
We muulize unaotaga nini?
Unaotaga nini?
Muulize unaotaga nini? Ndio mwingine anaota limzimu lilokufa libabu, linamletea mandazi, linamletea miogo, linamletea chapati.
Yes.
Alafu akiamka sababu ananipenda sana. Kuna mtu yuko hapa akilala anajiota kijijini kwao.
Kabisa.
Anajiota wapi?
Kijijini kwao.
Kijijini kwao.
Ndio.
Kuna mtu akilala hapa anaota anakimbizwa na nyoka.
Ndio. Yes.
Kumbe nyoka ni mzimu wa bibi.
Kabisa.
Kumbe nyoka ni mzimu wa bibi.
Kabisa.
Leo yule bibi akikamatwa hapa, maisha yako yanaachiliwa huru kwa jina la Yesu.
Ndio. Kabisa. Yes.
Nani ananielewa aseme amina.
Amen.
Yeyote aliyekunasa kwa namna moja ama nyingine, anakuachia hapa.
Ndio. Yes.
Mama, wewe ndo una nafasi ya kutengeneza baraka za watoto mbele.
Kabisa kabisa.
Wewe ndo una nafasi ya kufanya watoto wako wawe matajiri au wawe maskini.
Yes. Ndio. Kabisa. Kabisa kabisa.
Mwana mama yupo ananisikia aseme amina.
Ndio.
Amen.
Mama, unaweza ukaangalia mtoto wako ukaanza kumwombea ngali mdogo na kumpandia sadaka Na Mungu akamkuza vizuri na akabarikiwa.
Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa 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 kabisa. Yes. Ongeza makofi mengine tena kwa Bwana.
Amen.
Yes.
Nilisema kariri pale.
Yes.
Akanipeleka kwenye mlango wa ua.
Yes.
Nikatazama kwenye ukuta kuna tundu.
Lipo.
Sema tena amina.
Amina.
Maandiko anasema mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake
Ndio. miwili. Yes.
Mwenye akili hujenga nini?
Ndio.
Nyumba.
Yes.
Ina maana lile tundu kulikuwa kuna wanawake ambao wameshindwa kujenga vizuri familia yao.
Ndio. Yes.
Wameshindwa vizuri kujenga ndoa zao.
Ndio.
Wakaacha nafasi, maroho mabaya yakapita.
Oh my Lord.
Maroho mabaya kanini?
Yakapita.
Yakapita.
Yes.
Hakuna jambo jipya unalopitia.
Ndio.
Hayo maisha unayoishi, kamwangalie mtu ndani ya familia yenu.
Yes.
Kuna mtu aliwahi kuishi maisha kama hayo hayo.
Po. Yes.
Kuna familia hapa wana magonjwa ya masikio tu.
Ndio.
Wanaumwaga magonjwa nini?
Ya masikio.
Ya masikio. Wengine ni macho.
Ndio.
Wengine ni vifafa. Wengine ni ukichaa.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Maroho ya uharibifu ndani ya familia.
Yes.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kila roho mbaya inaniachia kwa damu ya Yesu.
Kila roho mbaya inaniachia Kwa damu ya Yesu.
Kila roho ya kichawi inaniachia kwa damu ya Yesu.
Kila roho ya kichawi inaniachia Kwa damu ya Yesu.
Malizia kusoma hapo, mtu wa Mungu.
Yes.
Mstari wa 10 unasema, Ezekieli 8 mstari wa 10. Basi nikaingia, nikaona na tazama kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli.
Taswira za vinyago. Taswira za nini?
Vinyago.
Vinyago maana kuabudu sanamu. Kuabudu nini?
Sanamu.
Sanamu.
Yes.
Kuabudu nini?
Sanamu.
Nibebeeni tu, niwekeni pale. Wewe nibebeeni tu, msishangae, nibebeeni haraka haraka, nibebeeni niwekeni pale. Bebeni tu kwa upendo, nibebeni niwekeni pale. Vizuri kabisa, nibebeni niwekeni pale. Mnaabudu sanamu bila kujua. Sema amina.
Amina.
Hebu mtikise jirani, mwambie amka.
Amka.
Mwambie amka.
Amka.
Au umechukuliwa na mizimu.
Au umechukuliwa na mizimu.
We muangalie, tukiona macho anafanya fanya hivi, jua tayari.
Ndio. Kabisa kabisa.
Wale wazee wa mawe.
Wale Amen.
Wamemfuata.
Amen. Yes.
Nisaidie kupiga makofi upate kubarikiwa.
Amina.
Yale matumbo ambayo yamepitisha vitu vya ajabu, leo tunachomoa hapa.
Ndio. Amen.
Na unafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Mlango ule ule waliopitia wabaya, wakasababisha uharibifu, leo ule mlango tunawageuzia ukawaharibu wenyewe kwa jina la Yesu.
ule ule ndio, ndio, Hey! Yes.
Amen.
Yes.
Sema tena amina.
Amina kubwa.
Andiko linasema vinyago.
Yes.
Inasema nini?
Vinyago.
Inasema nini?
Vinyago.
Inasema nini?
Vinyago.
Kwenda kuomba makaburini, kuwaomba mizimu ni vinyago.
Kabisa kabisa.
Kupeleka sadaka makaburini ni vinyago.
Kabisa kabisa.
Sema tena amina.
Amen.
Ni nini?
Ni vinyago.
Kwenda kwa waganga ni nini?
Ni vinyago. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana.
Amen.
Yes.
Hata wewe inawezekana una kakinyago kako nyumbani.
Hapo.
Mganga alikupa kakinyago kakulinde.
Yes.
Amekwambia ukaweke huku kale kakinyago kako. Alafu kila unapopita unatembea nako asikaone mtu kakinyago.
ndio Yes.
Na ukienda una kakinyago kako. Sema amina.
Amina.
Unashangaa mtu akienda kuoga lisaa lizima anaoga. Kumbe anafungua tu vinyago twake mpaka aweke hapa, afungue kale kakinyago ka huku, akatundike.
Ndio.
Yes.
Afungue kakinyago ka kiunoni, akatundike. Afungue ka kwenye mapaja, akatundike.
Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana.
Amen.
Kufungua vile vinyago tu dakika 25. Akishamaliza kuoga aanze kuvifunga tena.
Dakika 25.
Lisaa.
Amen.
Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana.
Amina.
Yes.
Mizimu haipendi watu wafanikiwe.
Kabisa kabisa.
Mizimu haipendi nini?
Watu wafanikiwe.
Haipendi watu wafanikiwe.
Amen.
Leo tutakata connection na mizimu hapa.
Yes.
Ili ubaki huru.
Amen.
Biblia inasemaje?
Ndio.
Tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe Unaona hiyo pointi?
ndio kipya. Yes.
Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
ndio
Manake haambatani tena na mizimu.
Hapana.
Haambatani tena na ushirikina.
Ndio.
Mwangalie Patricia anaacha kusikiza injili, anacheza na mtoto.
Yes.
Unagundua mizimu ya kwao ishamnini?
Shamnasa.
Ikuachie, rudisha mtoto wa watu.
Yes.
Jiuliza, amekuja kucheza na mtoto kanisani? Mizimu imemwambia usisikilize injili tutoke.
Yes.
Anza kucheza na mtoto. Na kama mtoto kanavyomshobokea.
Amen. Amen.
Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana.
Amen.
Yes.
Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
ndio Kabisa kabisa.
Haambatani na matambiko.
Ndio.
Haambatani na maibada makafara.
Kabisa.
Haambatani na maibada ya matambiko. Haambatani na zile mila za familia.
Ndio.
Amekuwa kiumbe kipya.
Kabisa.
Tazama, ya kale yanapita.
Hey! Ndio.
Ule uovu wa ndani ya familia unapita.
Unapita.
Yale machukizo yanapita.
Yanapita.
Ibada za sanamu zinapita.
Zinapita.
Yanakuwa mambo mapya kwa jina la Yesu.
Kabisa.
Ndio maana unapoondoka kwenye ibada ya leo, wewe ni mpya kwa jina la Yesu.
ndio, Amina.
Sindikiza na makofi mazuri kabisa.
Yes. Ongeza makofi mengine tena makubwa yenye kishindo kikubwa. Yes.
Shida sio makofi, Jackson.
Ndio.
Ni hiyo kishindo ulichokitaka.
Ehe.
Watapigaje kishindo wakati wameloana?
Hapo sasa. Hapo.
Waamuzi 6:25.
Yes.
Yaani sio shida makofi, makofi yapo.
Yapo.
Ila ni hicho kishindo ulichokitaka.
Yes.
Waamuzi 6:25 nitasoma kwa jina la Yesu. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nayo inasema, Ikawa usiku huo huo.
Ikawa usiku huo huo wa leo Jumatano.
Yes.
Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako.
Akamwambia,
Yaani ng'ombe wa pili.
Ng'ombe wa pili.
Wa miaka 7.
Wa miaka 7.
Ukaiangushe madhabahu ya Baali.
Ukaiangushe madhabahu ya Baali.
Alionayo baba yako.
Alionayo nani?
Baba yangu.
Nisaidie kuinuka mahali ulipo.
Yes.